Kwa hiyo nikisema yani kama walikuwa wanahitaji a natural wide man, maybe yes, lakini katika ule umuhimu wa sehemu gani ambao mimi nilikuwa naiangalia, pengine mimi nilikuwa naangalia sehemu nyingine ni tofauti sana, ila sio kwamba kwa usajili huu labda watakuwa wanasema labda huku tusingeenda, kwa sababu ni kweli hawana yule winga asilia. Tunaona, tunajua umuhimu wachezaji ambao wale mawinga asilia wanaotoka pembeni, wenyewe tu watakuwa wameona tu jinsi walivyocheza na akina nani Al Hilal, Adam yule nani Kulibali, Adama Kulibali yule Mburundi, sijui umeona shughuli ilivyokuwa. Na angalia timu nyingi sana, hata unaona matimu ya makubwa makubwa kama National Al Ahly, kuna kipindi walikuwa na ile patch, of course ameshaondoka Tau pamoja na El Shat. Unaona wide players nini ambacho anaweza akakupa, lakini hata Yanga atakwambia hey, wait, tumetoa ubingwa vizuri tu bila kuwa na natural wide man, yani wale wa pembeni hao wengine wafanya kazi vizuri. Mimi concern yangu kubwa ilikuwa baada ya kuondoka Gift Fred, hakukuwa na replacement. Na ndio maana kuna kipindi hapa Yanga baada ya suspension ya Baka, majeraha sijui na pia alipata Dickson kadi ngapi za njano sijui.
Njano ya
Unaona kwenye center back alikuwa anacheza Bakari pamoja na Azizi Andabwile. Na kuna mechi ambayo Yanga ndio ile alipoteza dhidi ya Tabora nafikiri alienda kumaliza Aucho kwenye center back.
Tabora ya
Kwa hiyo nafikiri baada ya kuondoka Gift nilikuwa naamini pengine Yanga wangeongeza center back mwingine. Ile eneo ambalo mimi nilikuwa naliangalia sana, mtu wa kufanya kazi ya kila laheri, wa kufanya kazi ya Khalid Aucho. I mean, nafikiri kwa sasa hivi ilikuwa kwa Aucho ni kama alipofikia ni kumanage minutes zake, kumanage dakika zake uwanjani, kwa sababu itafika kipindi ni kwa sababu Ramovic atakuwa anaangalia ana profile ya mchezaji kama yule. Kwa hata mimi ningekuwa sehemu ya Ramovic ni lazima acheze kila siku, lakini kuna muda unaangalia unasema kuna mechi inabidi kidogo nimbembeleze bwana, hii naomba kidogo pumzika, ninakuhitaji zaidi msimu huu, kwa sababu Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana na sio tu muda mrefu, amecheza katika ligi zingine ambazo ni very demanding.
Pumzika.
Kwa hiyo automatically ni kama binadamu tu wa kawaida, hata wewe unasikiliza, kadri unavyozidi kukua, umri unavyozidi kusogea, kuna vitu vingine kuvifanya katika level ile ile, yani haiwezekani physically utakuwa kwa nafikiri kwa muangalia Mudathiri, Abuya, Azizi Andabwile, Sure Boy, sioni hata mmoja mwenye John, hata Mkude mwenyewe, hata labda tungesema unampata Mkude ambaye wa miaka 8 9 iliyopita, naye pia physically size pia ana decline naye.
Yeah. Ila Duke yule Duke Abuya naona kama hayuko mbali sana au?
No, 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 no. No. Yani kwa as a profile na sifa
hayuko mbali sana na nini,
Yaani akipata muda wa kucheza sasa utapata exactly vile vile unavyotaka.
kwa Aucho, no, never. Sio exact kama yule, nasema kisifa. Yani huwezi kumpata kama Aucho, ila kisifa Abuya ana kisifa, sio yule mtu wa kuwa a passer from deeper.
Okay.
Yani mtu ambaye anaweza akachukua mpira kwa wale mabeki wawili afu kusema yeye aanze kudictate vitu, kuanza kuvitafsiri yani vitu kuanzia chini ya uwanja. Abuya hata ukimwangalia game, wewe mwangalia hata akiwa uwanjani, fumba fumbua macho utamkuta yuko mbele, fumba fumbua utamkuta. Kwa naye anapenda up and down, up and down.
Kama muda sio?
yani hapo.
Ni kama muda.